Habari ya saizi ndugu watazamaji, niliyoko hapa mbele yenu mimi ni mchambuzi wa masuala ya michezo, na mimi sasa nachambua timu hizi za Tanzania nikiwa na maana ya Simba pamoja na Young Africans. Jana tumeona mechi ya Yanga ambao wamecheza huko Rwanda, lakini pia tumeona usajili wao mpya. Kusema ukweli, Yanga imejipanga, Yanga iko vizuri kweli kweli, na ukiangalia aina yao ya uchezaji wao ni kwamba wamefanya mazoezi nafikiri wiki moja tu, lakini umeona high performance ambayo wameonyesha kwenye mchezo uliopita. Na Yanga wana kocha mpya, wana benchi jipya la ufundi, inatosha tu kwa kila ambacho walikionyesha jana kuwapongeza. Mimi niwapongeze sana Young Africans kwa mchezo waliofanya, goli la bahati mbaya ambalo walijifunga kutoka kwa Azizi Andambwile, mpira ambao waliurudisha kimakosa pasi na kuhesabu. Mpira kama ule pale inatakiwa uhesabu hatua ambao goalkeeper wako amekaa. Kuna direct pass na ile pasi ambayo walitoa ile sio direct pass, ni pasi ambayo hakulenga ambapo goalkeeper wake alikuwa amekaa. Lakini pia nitoe pongezi kwa safu ya ulinzi ya klabu ya Young Africans. Jana hatukuwa na Job, Young Africans hawakuwa na Dickson Job, hatukumuona pia Ibrahim Bacca Abdullah. Ibrahim Bacca Abdullah hakuwepo pia, lakini Yanga ilionyesha, amini safu ya ulinzi ya jana ya Yanga ilionyesha high performance. Lakini pia nipende kuwapongeza Rayon Sports. Walionyesha mchezo mzuri, mchezo ambao ulikuwa na changamoto kwa Young Africans. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini pia kwa Young Africans ilikuwa ni kama pre-season na ni kitu ambacho ni pre-season ambayo imefanyika vizuri kabisa. Yaani ni kipimo sahihi. Ni kipimo sahihi. Yanga ya msimu huu inaenda kutengeneza kitu kikubwa sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Yanga ya msimu huu inaenda kutengeneza kitu kikubwa sana kwenye NBC Premier League. Jambo la kwanza, nafikiri wote tulimuona Celestine Ecua. Celestine Ecua yule, licha ya kwamba amefanya mazoezi kwa muda mchache, timu haina organization nzuri inayotakiwa, ila uliona kwamba ni mchezaji hatari. Mohamed Doumbia sio mtu wa kawaida, ana kipaji, ana skills, ana dribbling nzuri sana. Kwa ninachokiona kwa jicho langu la ziada, baada ya Young Africans kukaa kwa pamoja wachezaji ndani ya miezi 3, itakuwa timu ambayo ni tishio zaidi, timu ambayo ni hatari zaidi. Mimi nitoe rai kwa vilabu vingine, Simba na Azam na kadhalika, nitoe rai kwamba wanapaswa kuiga Young Africans anachokifanya, wanapaswa kujifunza kwa Yanga anachokifanya. Simba wanafanya mazoezi ya vichochoroni, haipendezi, huwezi ukajua, yani huwaoneshi mashabiki ni wapi ambapo umepatia, ni wapi ambapo umekosea. Wengi jana wameona Yanga imepatia hapa na imekosea hapa, na kila shabiki ana matumaini ya kile ambacho kinaenda kurejea kwenye klabu ya Young Africans, kwa sababu ukitoa wachezaji walioondoka, wachezaji walioingia, bado unaiona Young Africans ina kitu, japokuwa kwa katikati pale kuna pengo kubwa. Kwa walioshuhudia mchezo wa jana, katikati kuna pengo ambalo bado wachezaji wa Young Africans hawajaliziba pengo la Aucho Khalid. Aucho Khalid co-pilot bado hawajaliziba lile pengo. Lakini pia unaona safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji kuna mtu anaitwa Andy Boyeli. Andy Boyeli ukimchambua aina namna anavyopokea pasi ni mchezaji mzuri, lakini pia goli alilofunga, hesabu alizotumia, unaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana kitu kichwani, ana kitu mwilini, anaweza akatuonesha hapo baadaye. Namna alivyochukua mpira akamkokota beki akampigia hesabu akatazama lango akaona kabisa kipa kwa hapa alipokaa mpira ni upige namna gani. Unaweza ukaona alipiga mpira mzuri na mpira ulioenda taratibu kwa kufuata nyasi na ukalenga lango vizuri ukamshinda goalkeeper wa Rayon Sports. Kwa hiyo unapata kuona kwamba yule ni striker ambaye ataleta changamoto nzuri kwa baadhi ya mastriker wetu wa hapa Tanzania. Lakini pia jana tumemwona Edmund John ametambulishwa, ambaye ni mchezaji mpya wa Young Africans. Edmund John nitakuja kumzungumzia hapo baadaye, lakini pia leo tuzungumzie tu lile swala la wachezaji ambao tumewaona jana ambao walikuwa wameshatambulishwa hapo nyuma, akiwepo Lassine Kouma. Lassine Kouma ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, jana nafikiri wote tumemwona. Lakini shida ambayo ipo kwa Lassine Kouma ni moja tu. Changamoto ambayo ipo kwa Lassine Kouma ni kwamba anacheza vizuri ndio, lakini bado ni mwepesi kwenye ukabaji.
Ni mwepesi kwenye ukabaji. Ni mwepesi kwa namna gani? Akiwa na mpira ni mzuri, ila akinyang'anywa sio mshapu kurudi kwenye nafasi ya ukabaji. Hilo tuliweke wazi, sio mzuri kurudi kwenye nafasi ya ukabaji. Lakini pia wanatakiwa Young Africans, benchi la ufundi, kuongezea nguvu kwenye eneo hilo la viungo, japokuwa huu msimu kuna viungo wengi sana, lakini anatakiwa wapate mtu ambaye aidha wawajengee confidence wachezaji wale wapya kwamba unapopoteza nafasi lazima uwahi kuhakikisha unaziba ile nafasi ambayo umeipoteza. Jana tumeona Rayon Sports wametawala mpira sana katikati, katikati wametawala mpira sana, ambapo katikati ndio ilikuwa ni kitovu chao cha kusambaza mipira pembeni, mpira unaenda huku, mpira unaenda huku, lakini uliona katikati waliweza kuwakamata Yanga vilivyo. Kama kipindi cha pili dakika za mwisho Yanga hata mashambulizi walikuwa hawafanyi, lakini katikati walikuwa na viungo, alikuwepo Duke Abuya, alikuwepo Lassine Kouma, viungo wazuri. Kwa hiyo nayo napenda kuwashauri Young Africans waifanyie mazoezi, waifanyie mchakato mzuri, benchi la ufundi lihakikishe eneo hilo linafanyiwa kazi nzuri kwa usahihi zaidi. Mimi niwashukuru. Hii ni KCL Digital. Kama bado hujasubscribe, tunaomba usubscribe hapo, ubonyeze alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi na uchambuzi zaidi wa kimichezo. Asanteni sana.